Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kuomba ombi la shukrani namba 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma katika Zaburi ya 113 ule mstari wa 7. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na humpandisha maskini kutoka njaani. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika kuomba, Baba, tunakushukuru sana kwa kumuinua kila mmoja kutoka katika hali aliyokuwa nayo kiuchumi, kiafya, kiroho na kimafanikio, na kumpandisha kila mmoja kwa kiwango cha juu katika kipindi hiki cha maombi mwaka huu 2022, na kwa kufanya hivyo imempelekea mmoja kuinua katika kiwango cha udhihirisho wako. Hivyo tunazidi kukushukuru katika jina la Yesu. Basi tusimame tuombe. Baba, asante, asante Mungu wetu na Baba yetu. Baba, tunazidi kukushukuru Mungu wetu kwa kipindi Mungu wa mbingu hiki Bwana, ambacho Bwana wa majeshi humuinua kila mmoja. Mungu wa mbingu, umemuinua mnyonge Bwana kutoka mavumbini, umemketisha Mungu wa mbingu juu Yehova Shama. Saa hii Mungu wa mbingu tunazidi kukushukuru Bwana. Asante Mungu wetu kwa kumuinua kila mmoja juu Mungu wa mbingu, juu ya kiwango Yehova ambacho kwa kiwango cha chini umempandisha juu. Baba, tunakushukuru maana wewe ni Mungu ambaye ndio maana Bwana tunasimama Yehova kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunazidi kukushukuru, tunazidi kukutukuza katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, asante mfalme wa amani Baba kwa kumuinua kila mmoja katika kiuchumi Bwana. Tumekuona Mungu wangu, tumekuona Baba yetu kwa uchumi Mungu wa mbingu, tumekuona Bwana Yesu hata katika kiwango cha kiafya tumekuona Bwana Yesu Mungu wa mbingu mfalme, hata afya zetu tukiwa wazima leo ni afya njema. Baba, tunakushukuru, tunakushangilia, maana wewe pekee ndiye Mungu pekee Baba Mungu, ndio maana tunakushukuru. Asante Bwana majeshi, asante kwa ajili ya utendaji, asante kwa ajili ya matendo yako, asante kwa ajili ya neema yako ambayo inaiachilia Bwana juu yetu Yehova, kwa kila mmoja Mungu wa mbingu. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbingu, asante mfalme wa falme, katika jina la Yesu. Baba, tunakutukuza mwaka huu Mungu wa mbingu 2022, tumekuona Mungu wetu ukitenda Yehova, tumekuona Bwana majeshi ukifanya Yehova. Baba, tunazidi kukushukuru na kulitukuza jina lako. Asante Mungu wetu, asante mfalme wa falme, asante Bwana mabwana, asante Mungu wetu. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, tumekuona Bwana majeshi, tumeona matendo yako, tumeona uwezo wako, tumeona nguvu zako, tumeona utukufu wako Bwana ukitenda kazi ndani ya kila mmoja. Baba, tunazidi kukushukuru Baba, tunazidi kukutukuza katika jina la Yesu. Ni wewe peke yako Bwana unastahili heshima, unastahili utukufu katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu, tunaomba na kushukuru. Amen.
Tunaenda kuomba ombi la pili, nalo linatoka katika ile Samueli wa pili 3:28 na 29. Neno la Mungu linasema, hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi ni ufalme wangu, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana, kwa sababu damu ya Abneri mwana wa Neri. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba ya baba yake. Tena hiyo nyumba ya Ahabu isikose kuwa na mtu mwenye kutokwa na damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuangukia kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula.
Tunaenda kuomba na kusema, Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uweza wako mwaka 2022, ondoa kila hali tuzipitiazo, tunazopitia, tulizo nazo kwa watu wengine, zitokanazo na watu wengine. Baba, mama, mjomba, ondoa kabisa kwa kila aliyejiambatanisha na kanisa lako hili na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika jina la Yesu. Tusimame mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba tunakuomba na kusihi, Baba ondoa hali zote tunazopitia Jehova mfalme wa amani. Baba ondoa kabisa, ondoa kwa nguvu zako, ondoa kwa uweza wako, ondoa kwa mamlaka yako hali zote tunazopitia zinazotokana na upande wa baba na upande wa mama na upande wa wajomba. Baba tunakuomba na kusihi, Baba ondoa kabisa, ondoa mfalme wa wafalme, ondoa Bwana wa mabwana, ondoa Mungu wa miungu, ondoa kwa uweza wako, ondoa kwa mamlaka yako, ondoa hali zote tunazopitia Baba, ondoa, ondoa mfalme wa wafalme, ondoa Bwana wa mabwana, ondoa Mungu wa miungu, ondoa hali zote Jehova mfalme wa amani Baba tunazopitia Baba ondoa kabisa, ondoa nguvu zote, ondoa mamlaka zote, ondoa falme zote, ondoa sauti zote, ondoa kila nguvu zinazopitia Jehova, ziondoke maishani mwetu Jehova. Baba tunaziondoa, mfalme wa falme tunaziondoa, Bwana wa mabwana tunaziondoa, ondoa kabisa Jehova, ondoa mfalme wa falme, ondoa Bwana wa mabwana. Ni wewe peke yako Jehova mfalme wa amani unaenda kuziondoa Jehova, unaenda kuziondoa ndani ya kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili Bwana. Baba ondoa kabisa, ondoa hali hizo Bwana, ondoa kwa nguvu zako, ondoa kwa uweza wako, ondoa kwa mamlaka yako Jehova. Mwambie Mungu aondoe maishani mwako, aondoe roho zote zinazopitia za kutoka upande wa baba na upande wa mama na upande wa wajomba. Mwambie Mungu ondoa, ondoa kabisa, ondoa kwa nguvu zako, ondoa kwa uweza wake, aondoe kwa mamlaka yake. Mwambie Mungu ondoa, ondoa kabisa, ondoa kwa mamlaka. Na kwa kufanya hivyo Jehova Mungu asababishe Jehova mfalme amani udhihirisho wake Jehova, asababishe juu ya maisha yake, asababishe kwa uweza wake, aachilie nguvu yake, aachilie kabisa, aachilie kwa mamlaka. Mwambie Mungu achilia, aachilie ndani ya maisha yako, aachilie ndani ya uzao wako, aachilie ndani ya ndoa yako, aachilie kwenye kazi zako. Mwambie Mungu achilia, achilia hiyo nguvu itembee ndani ya maisha yako. Baba, ni wewe Jehova unaenda kuonekana, unaenda kutenda, unaenda kudhihirisha hiyo nguvu, ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru.
Ombi la tatu, Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 16 na wa 17. Neno la Mungu linasema, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uweza wako mwaka 2022, fumbua macho na kuondoa kila giza lolote lililofunika maisha ya kila mmoja aliyeambatanisha na kanisa lako hili. Ondoa kabisa na kusababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, kwa wingi wa uweza wako ndani ya mwaka 2022 Bwana, mwambie Baba, fumbue macho yako, fumbua macho ya kila mmoja, fumbua macho ya kila mmoja, ukamfumbue kila mmoja. Mwambie Baba, fumbua macho yangu ili upate kuona yote. Mwambie Baba, fumbua, fumbua macho ya kila mmoja waliojiambatanisha. Baba, ukafumbue, fumbua macho yote, fumbua kwa uwezo wako. Mwambie Baba, fumbua macho yangu. Mungu akafumbue macho yako upate kuona fursa, upate kusonga mbele. Mwambie Baba, fumbua, fumbua macho ya kila mmoja, fumbua kwa mamlaka, fumbua kwa uwezo wako, ukafumbue kila mmoja, ukafumbue baba ya kila mmoja, ukamfumbue Jehova. Mwambie Baba, fumbua, fumbua na kuondoa giza, fumbua kwa mamlaka. Mwambie Baba, ondoa kila giza, ondoa kila giza yote lililofunika macho yetu, Kuomba ombi la nne, Methali 29 mstari wa 18 inasema, pasipo maono watu waacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uweza wako mwaka wa 2022, inua maono na kuyafumbua kwa uwazi juu ya kila mmoja aliyeambatanisha na kanisa lako hili. Inua kabisa na kuyafumbua kwa uwazi zaidi, na kwa kufanya hivyo sababisha kutimizwa kwa maono yote na kusababisha kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana wa majeshi, inua maono ya kila mmoja, ukainue maono ya kila mmoja Jehova. Mwambie Baba, maono yangu 2022, mwambie Baba, inua maono ya kila mmoja, maono ya kanisa Baba, ukainue maono ya kila mmoja. Mwambie Bwana, inue maono yako. Inawezekana una maono, mwambie Baba, maono yangu Baba ukayainue, Baba ukayainue. Inua Jehova, inua Mungu wetu, maono ya kila mmoja walionyambatanisha na kanisa lako. Mwambie Bwana, inua maono yote, inua kwa uwezo wako, inua kwa nguvu zako, inua maono yetu, inua Mungu mwenye uweza, inua maono ya kila mmoja, ukayainue Jehova, ukainue maono ya kila mmoja, ukayafungue kiwazi. Mwambie Baba, fungua maono yangu, ukayafungue Jehova, fungua maono ya kila mmoja, fungua kwa uweza, yafungue maono ya kila mmoja, maono ya kila mmoja Bwana. Mwambie Baba, yawe wazi, yawe wazi Jehova, yawe wazi maono ya kanisa, maono ya kila mmoja walionyambatanisha. Mwambie Baba, yafungue, yafungue, yawe wazi, yafungue, yawe wazi Baba, yakadhibitike Baba, yakaonekane Baba, yakadhihirike maono ya kila mmoja ndani ya kanisa. Mwambie Baba, yawe wazi ndani ya maisha ya kila mmoja, ndani ya kanisa lako, maono yawe wazi, yawe wazi zaidi Baba, ukayafungue. Fungua maono yetu, fungua kwa uweza, fungua kwa nguvu zako, fungua kwa mamlaka. Mwambie Baba, sababisha kutimilizwa, timiliza maono ya kila mmoja, timiliza kwa uweza, timiliza kwa mamlaka maono ya kila mmoja. Mwambie Baba, maono yangu yakatimie Jehova, timiliza maono yetu, timiliza Jehova. Una maono ndani ya mwaka mzima, mwambie Baba, haya maono yakapate kutimia 2022, maono ya kanisa, maono ya kila mmoja Baba yatimie. Timiza Bwana, timiza maono yetu, timiza kwa uweza maono ya kila mmoja, sababisha yatimie, sababisha yatimie, sababisha yatimie kwa nguvu ya uwezo wako, kwa mamlaka yako, timiza maono ya kila mmoja 2022 Jehova. Mwambie Baba, achilia wengi, wingi wa nguvu za miachilia kiungo, achilia ndani ya kanisa, achilia miachilia kiungo, achilia kwa mamlaka, miachilia ya kiungo itakayogeuza maisha, miachilia ya kiungo itakayogeuza maisha ya kila mmoja, ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Tunaenda kuomba ombi la tano, Yakobo 4 sura ile ya 6 inasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu wapinga wajikuzao, bali wapa neema wanyenyekevu. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uwezo wako mwaka huu 2022, mjalie neema iliyozidi kila mmoja aliyeambatanisha na kanisa lako, ili mjalie kabisa, na kwa kufanya hivyo geuza maisha ya kila mmoja kuwa maisha yaliyosheheni neema na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako ili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama mbele za Bwana, mwambie Baba, katika jina la Yesu, kwa uwezo wako ndani ya mwaka 2022 mjalie kila mmoja neema, ita neema iliyozidi. Mwambie Baba, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema Jehova, neema iliyozidi ndani ya maisha yetu, ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja, ukamjalie kila mmoja, tujalie hiyo neema, achilia hiyo neema, mjalie hiyo neema ndani ya kila mmoja, kwenye maisha yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara, kwenye nafsi zetu. Mwambie Baba, tujalie.
Tunaenda kuomba ombi la sita, natoka katika Yeremia 30 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakasema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022, ponya kila aina ya jeraha zote zilizo juu ya kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili. Ponya kabisa na kuziondoa jeraha zote, jeraha za magonjwa, maisha, ndoa, kazi, familia. Na kwa kufanya hivyo, geuza maisha, hali ya kila mmoja na kumsababishia kila mmoja katika kanisa hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, twende mbele za Mungu, mwambie Baba, kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022, ponya kila aina ya jeraha. Mwambie Baba kuponye kwa mamlaka jina la Yesu. Ponya jeraha za kila namna ndani ya kila mmoja, Mungu, ndani ya maisha ya kila mmoja, kwa kila aliyejipatanisha na kanisa. Mwambie Baba, ponya jeraha, ponya jeraha za kila namna, ponya kwa uweza wako, ponya kwa mamlaka jina la Yesu. Jeraha za magonjwa, mwambie Baba, ponya kwenye maisha ya kila mmoja, kwenye familia ya kila mmoja. Baba, ponya hizo jeraha kwenye ndoa ya kila mmoja, kwenye kazi ya kila mmoja, kwenye biashara ya kila mmoja. Mwambie Baba, ziponye kwa uwezo wako Mungu. Baba, ponya hizo jeraha, ponya kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya uwezo wako, jeraha za kila namna zikapokea uponyaji. Baba, ponya hizo jeraha kwa hiyo damu ya Yesu. Baba, ponya kwa jina la Yesu jeraha za kila namna kwenye kazi ya kila mmoja, kwenye biashara ya kila mmoja. Mwambie Baba, ziponye kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, ponya hizo jeraha, jeraha za magonjwa, jeraha kwenye maisha, jeraha kwenye ndoa, kwenye familia ya kila mmoja. Baba, ponya kwa jina la Yesu jeraha za namna yote. Mwambie Baba, ziponye kwa mamlaka jina la Yesu. Mwambie Mungu kwa kufanya hivyo, geuza maisha ya kila mmoja. Mwambie Baba, geuza kwa uwezo wako Mungu, geuza hali ya kila mmoja, geuza kwa jina la Yesu. Baba, mgeuzie kila mmoja, kila aliyejipatanisha na kanisa. Baba, geuza maisha yake, geuza kwa jina la Yesu. Kila aliyekanyaga mahali hapa, maisha yake akapokea mgeuko. Baba, geuza kwa jina la Yesu, geuza kwa mamlaka, geuza kwa nguvu zako, geuza hali ya kila mmoja. Baba, geuza kwa jina la Yesu. Baba, mgeuze kila mmoja, geuza hali ya maisha yake, geuza hali ya familia, geuza hali ya kazi, geuza kwa jina la Yesu. Hali ya biashara yake ikapokea mgeuko. Baba, geuza kwa jina la Yesu, geuza kwa mamlaka. Baba, kwa jina la Yesu, achilia wingi, ameachilia kiungo. Baba, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa uwezo wako, achilia miachilio ndani ya familia zetu, ndani ya biashara kila moja, kwenye kazi ya kila moja, miachilio kiungo. Baba, achilia kwa jina la Yesu, miachilia baraka, miachilia kuinuliwa, miachilia kustawishwa. Mwambie Baba, achilia kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, ninakutukuza ni katika jina la Yesu, amen. Tunaenda kuomba tena ombi la saba linatoka katika Mhubiri 6 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, yaani huyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022, ondoa kila aina yote ya giza lililofunikwa juu ya kila jina la kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili. Ondoa kabisa kwa damu ya Yesu kwenye biashara, kazi, ndoa, familia, hatima na kadhalika. Ondoa kabisa na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mizuri, paza sauti yako, mwambie Baba, mwaka huu 2022 ondoa kila giza la kila namna, ondoa kwa mamlaka jina la Yesu, ondoa aina yote ya giza kwenye maisha ya kila mmoja, ondoa ndani ya kanisa, ondoa kwenye uwezo wako Baba, ondoa kwa uwezo wako, kwa nguvu ya jina la Yesu. Mwambie Baba, ondoa hilo giza, ondoa kwa mamlaka jina la Yesu, ondoa giza la kila namna kwenye familia ya kila mmoja, kwenye kazi ya kila mmoja, kwenye biashara ya kila mmoja. Baba, ondoa giza kwa mamlaka jina la Yesu. Giza lafunika jina lako, mwambie Baba liondoe kwa mamlaka jina la Yesu. Giza lafunika biashara, Baba liondolewe kwa mamlaka jina la Yesu. Giza lafunika kazi yako, mwambie Baba liondolewe kwa mamlaka jina la Yesu.
Mwambie Baba ondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Baba kwa uwezo wako Mungu, achilia wingi, ameachilia kiungo ndani ya kanisa lako, ndani ya familia ya kila moja, kwenye kazi ya kila moja, kwenye biashara ya kila moja. Ita wingi wa miachilia kiungo ndani ya kila moja Mungu, ndani ya kanisa, ndani ya familia zetu. Ita wingi, ita nguvu, ita kubarikiwa, ita kufanikiwa kwa jina la Yesu. Mwaka 2022 Baba, achilia kubarikiwa, achilia kufanikiwa, ni katika jina la Yesu, amen. Tunaenda kuomba tena Nehemia 1 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, E Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako na kuomba sana. Unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022, mfanikishe, nifanikishe kabisa na kukausha kila hali zote za umaskini katika maisha kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili. Kausha kabisa mwaka huu 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote katika jina la Yesu. Simama mbele za Mungu, mwambie Baba, kwa wingi wa uweza wako mwaka 2022 Baba, mfanikishe kila mmoja. Mwambie Mungu akufanikishe. Baba, fanikisha watoto wako, fanikisha kanisa lako Mungu. Mwambie Mungu nifanikishe kwenye biashara ya kila mmoja Baba, ukamfanikishe kwenye kazi ya kila mmoja Mungu. Baba, ukamfanikishe Jehova. Baba, nifanikishe kwa jina la Yesu. Baba, fanikisha kila mmoja, fanikisha watoto wako, nifanikishe kanisa lako. Mwambie Mungu akufanikishe kwa kila unachokifanya. Mwambie Baba nifanikishe, nifanikishe kwa uweza wako, nifanikishe kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu akufanikishe kwa kila ulichokitaka kufanya mwaka 2022. Mwambie Mungu akufanikishe kwa mamlaka jina la Yesu ndani ya mwaka 2022. Mwambie Baba nifanikishe, Baba fanikisha kila mmoja, Baba fanikisha watoto wako, fanikisha familia yangu. Mwambie Baba nifanikishe, Baba fanikisha kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu akufanikishe, Baba nifanikishe kwa jina la Yesu. Baba fanikisha kila mmoja, nifanikishe kanisa, Baba fanikisha kwa uweza wako. Mwambie Mungu kausha kila hali zote, kausha kwa jina la Yesu kila hali za umaskini, kila hali za kutokufanikiwa. Mwambie Baba zikaushe kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye maisha ya kila mmoja, kwenye kazi ya kila mmoja. Baba kausha hizo hali, kausha kwa uweza wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila hali za kila namna zinazozuia kufanikiwa, mwambie Baba zikaushe mwaka 2022. Baba kausha kwa jina la Yesu, kausha ndani ya kila mmoja, ndani ya kanisa lako na kila aliyejipatanisha. Baba kausha hizo hali kwa mamlaka ya jina la Yesu, hali za kila namna kwenye kazi, kwenye biashara zinazozuia kufanikiwa, mwambie Baba zikaushe, kausha kwa jina la Yesu, kausha ndani ya kanisa, kausha ndani ya familia, kausha kwa watoto wetu. Baba kausha hizo hali kwa mamlaka ya jina la Yesu, hali za kila namna zinazozuia kufanikiwa, zinazozuia kuinuliwa, mwambie Baba zikauke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Baba mwaka 2022 achilia wingi wa miachilio za kiungu Baba, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa mamlaka wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu kwenye maisha ya kila mmoja, kwenye familia ya kila mmoja, ndani ya kanisa lako Mungu. Baba tunakutukuza ni katika jina la Yesu.
Sema amen aliyo na matokeo. Tunaenda kuomba ombi la 9, Hesabu 25 mstari wa 8. Anasema akamwandama huyo mtu wa Mungu na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mme wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwa wana wa Israeli. Kila pigo linalokuandama linazuiwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo nakwambia Baba, kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022, zuia kila aina ya mapigo, pigo yoyote yaliyoandaliwa elekezwa kinyume na kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili. Zuia kabisa na kuyaondoa kwa mwaka huu 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika jina. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba, mwambie Jehova, mwambie Baba kwa mwaka wa 2022, mwambie Baba zuia kila aina ya pigo katika jina la Yesu. Mwambie Baba kwa wingi wa uweza wako, Baba zuia kila aina ya pigo, Baba kwenye biashara zuia, Hapa kwenye kazi zuia, hapa kwenye ndoa zuia, hapa kwenye uzao zuia, hapa kwenye kanisa zuia, hapa juu ya wote wanaosali hapa. Ambie Baba zuia kabisa hapa mapigo ya mauti, hapa mapigo ya magonjwa, hapa mapigo ya visasi, hapa mapigo ya laana, hapa mapigo ya ajali, hapa mapigo ya matengano, hapa mapigo ya mafarakano, hapa mapigo ya mauti, hapa mapigo ya aina yote. Ambie Baba zuia ndani ya mwaka huu. Zuia kabisa reko siga deba rima soga daba rema. Ambia Baba zuia kabisa hapa mapigo aina yote hapa ndani ya mwaka 2022. Ambia Baba zuia kabisa hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa juu ya wote wanaojiambatanisha. Ambia Jehova zuia kabisa reka shaga daba remo sokata deboda. Ambia Baba zuia kabisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa juu ya familia zetu, hapa juu ya watoto wetu, hapa juu ya maisha yetu, hapa juu ya ndoa zetu, hapa juu ya biashara zetu, hapa juu ya kazi zetu, hapa juu ya wote wanaojiambatanisha kanisa, hapa walioko ndani ya nchi, hapa walioko nje ya nchi, hapa wote Jehova, hapa zuia mapigo aina yote, hapa juu ya elimu zao, hapa juu ya kazi zao, hapa juu ya biashara zao, hapa juu ya hatima zao, hapa juu ya ndoa zao, hapa juu ya watoto wao, hapa juu ya familia zao. Ambie Baba zuia kabisa hapa mapigo aina yote, hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuambia Jehova, hapa tunachovya familia zetu, hapa na tuliojiambatanisha kanisa, hapa na wote wanaosali hapa. Ambie Baba haribu na kuondoa hapa kila pigo la aina yote. Mwambie Baba haribu kabisa reko shanga daba remo rema. Mwambie Baba haribu na kuondoa hapa kila pigo ndani ya mafamilia, hapa ndani ya maisha. Mwambie Baba haribu kabisa hapa, haribu na kuondoa hapa pigo la aina yote, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa na wote wanaojiambatanisha hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Areka shakatadira aroka pashege debalaba areka pasoga dabalaba. Mwambie Baba zuia kila aina ya pigo hapa ndani ya mwaka huu Bwana majeshi. Zuia kabisa reko sakatana leba lema. Ambie Baba zuia kabisa, ambie Baba zuia kabisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Hapa tunachovya ndani ya damu ya Yesu, hapa tunaita ulinzi, hapa tunaita afya, hapa tunaita amani, hapa tunakataa mapigo aina yote. Achilia miachilio ya kiungo hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaojiambatanisha kanisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova 2022, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen aliyeomba. Ombi la 10, Hesabu 24 mstari wa 10, anasema hasira ya Balaki ikawaka juu ya Baali. Anasema akayapiga makofi. Balaki akamwambia Balaamu, nalikuita ili unilanie adui zangu, na tazama umewabariki kabisa mara tatu hizi. Pokea neema kubarikiwa zaidi katika jina la Yesu. Kwa tena kumwambia Baba, kwa mwaka wa 2022 tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uweza wako, geuza laana zote kuwa baraka juu ya kila maisha ya kila mmoja aliyejiambatanisha kanisa lako hili. Geuza kabisa, na kwa kugeuza huko mfanye kila mmoja kuwa mwenye udhihirisho wa mwingi wa baraka mwaka wa 2022, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungo katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Juu kwa miguu kwanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba nazidi kusihi na kuomba Baba kwa mwaka wa 2022 Baba, na kwa wingi wa uweza wako, ambia Baba, geuza laana zote kuwa baraka hapa ndani ya kila ndoa, hapa ndani ya familia, hapa juu ya kanisa lako. Ambia Baba, geuza kabisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Aleka shanga daba lebo soka daba leba. Ambia Baba, geuza kabisa. Aleka shikadeba lemo soka daba laba. Hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa geuza laana zote, hapa geuza kuwa baraka. Areko sikata maroma rekedia. Ambia Baba geuza kabisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Areka sokadaria rebalima. Ambia Baba geuza kabisa hapa laana zote hapa ndani ya mwaka huu Jehova 2022, hapa juu ya wote wanaosali mahali hapa, na wote waliojiambatanisha kanisa hapa kuwa baraka Jehova, hapa ndani ya mwaka huu Bwana majeshi. Ambia Baba geuza kabisa. Geuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Raka shaga dabaremo areko sikadia leboda. Ambia Baba geuza kabisa. Areka shaga dabaremo soga dabalaba. Hapa geuza kabisa kwa mamlaka. Anza kuambia Jehova, ambia Baba tunajichovya hapa ndani ya damu ya Yesu, hapa sina wote waliojambatanisha kanisa. Ambia Baba kausha laana zote, ambia kausha kabisa hapa ndani ya maisha yetu, hapa ndani ya watoto wetu, hapa ndani ya ndoa zetu, hapa ndani ya hatima zetu, hapa Laana zote, kausha hali zote za laana, kausha umaskini wote, kausha hali zote zinazotokana na laana hapa juu ya wote waliojiambatanisha kanisa hapa, walioko ndani ya nchi, walioko nje ya nchi, na wote wanaosali hapa, na wote wanaotumia internet. Ambie Baba, geuza kabisa, kausha laana zote hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuita miachilio, ambie Baba, tunaita miachilio hapa, miachilio ya baraka hapa, miachilio ya mafanikio hapa, miachilio ya kuinuliwa hapa, kila sehemu ya maisha hapa, achilia miachilio hapa, achilia kabisa hapa, achilia kabisa hapa, miachilio ulinzi wa kiungu hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hapa katika jina la Yesu, hapa achilia udhihirisho hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuomba, mwambie Jehova, mwambie Baba, tunaita udhihirisho na matokeo hapa juu ya kile tulichoomba hapa, kuanzia siku ya kwanza hapa ni siku ya leo hapa, siku zote hizi Yehova, hapa achilia udhihirisho hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa na wote wanaoomba hapa leo, ikumanishwa na sisi hapa kupitia maombi haya hapa, geuza historia ya maisha hapa, geuza hali ya maisha hapa, geuza kabisa, areka saga dabarema hapa, kausha hali wanazopitia hapa, kausha historia wanazopitia hapa, kausha maisha, hali zote tabu wanazopitia hapa ndani ya maisha yao hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Areka basoka dabalaba, ita udhihirisho, mwambie Jehova, ambie Baba tunaita udhihirisho, ambie Baba tunaita matokeo, ambie Baba tunaita kupokea hapa juu ya kila ambacho tumeomba hapa kwa ajili ya kanisa, hapa kwa ajili ya wote wanaosali hapa, hapa achilia kabisa hapa udhihirisho wa kazi, hapa udhihirisho wa kuinuliwa, hapa udhihirisho wa kifedha, hapa udhihirisho wa kupiga hatua, hapa udhihirisho wa mafanikio, hapa udhihirisho wa ndoa, hapa udhihirisho wa uzao, hapa udhihirisho wa baraka, hapa udhihirisho wa amani, hapa udhihirisho wa kupandishwa vyeo hapa ndani ya mwaka wa Jehova, hapa juu ya wote waliojiambatanisha kanisa, hapa udhihirisho wa ulinzi, hapa udhihirisho wa kibali na neema, hapa juu ya wote waliojiambatanisha kanisa, hapa sababisha huo udhihirisho katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen aliyeomba. Pokea matokeo katika jina la Yesu. Sema Baba, tunakushukuru, asante kwa udhihirisho. Tumeona matokeo ya kila tulichokupazia sauti kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya leo ya siku ya 17. Baba, tunakuinua na kuliinua jina lako katika jina la Yesu. Sema amen aliyeomba.